Kwa hiyo niliwaambia kuhusu nguvu ya uchumi. Niliwaeleza kuhusu nguvu ya uchumi na vita vyake. Nikawaambia nguvu ya uchumi ni safari ya kuelekea kwenye kisiwa chenye hazina. Ufikaji wake ndio issue. Ndio issue. Kwa sababu kila mtu anataka kwenda. Kila mtu anataka kufanyaje? Nyerere anasema kila mtu anataka kukimbilia huko. Sijui kuna nini. Mnakumbuka? Ni sawasawa na kutafuta ufalme uliopotea. Mnakumbuka? Ni sawasawa na safari ya wana wa Israel na miaka yao 40 jangwani. Ni sawa na kupita kwenye njia nyembamba sana iendayo uzimani. Kumbuka mambo niliyoyaongea siku ile ilikuwa ni haya. Uzimani ina maana watu wanahama dunia kwenda mbinguni, halafu kuelekea kwenye pesa. Au mmesahau? Wangapi wanakumbuka? Na tuliimba, mliimba kwa furaha kweli. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 14 unasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Nataka kila mtu aweze kuvuka kuelekea kwenye mafanikio yake. Sijui kama watu mmepokea hiyo. Nataka kila mtu aweze kuvuka kuelekea kwenye mafanikio ya kwako, sio ya mtu mwingine, ya kwako wewe. Huu sio wakati wa kukata tamaa. Ukikata tamaa kwa jambo lolote, unajiweka tayari kufa. Ukikata tamaa unaweza kumkufuru Mungu. Hakuna mtu anayetakiwa kukata tamaa. Ningependa tusome hapa mara moja, alafu tuwe tumemalizia hapa kwa siku ya leo. Neno ninalolenga katika mistari hii nitakayosoma ni maneno kadhaa tu. Nitakuonyesha hapa tunapokwenda, lakini la kwanza kabisa ni kujitia nguvu. Yaani, jitie nguvu. Anayeweza kuwafariji ni mie hapa, ndo nawatoa hapa. Maana wengine mmekwama, mko hapo, ni ngumu hata kutoka. Mwambie mwenzako tuko vizuri, tunamsikiliza baba yetu na tutavuka hakika. Kila jambo tutavuka. Kila linalokuja tutavuka. Hata hayo yatakayoonekana kama sinema vile tutavuka. Haleluya. Haleluya. Yes, lazima ujitie nguvu. Hakuna mtu ameplani kukutia nguvu.
Hata yule anayefikiria anataka kuwa karibu yako, you never know. Huwezi kujua. Sometimes ukiishiwa nguvu unaweza kushikwa mkono ukapelekwa usikotaka. Kwa sababu nguvu, unashikwa mkono huku na huku, unaambiwa njia hii huku, unaenda tu. Suleiman anasema ukiishiwa nguvu siku ya dhiki ni mateso kweli kweli. Kwa sababu sasa unapelekwa usikotaka. Unaambiwa keti hapa. Unaketi hapa, unaona mtu wa video camera naye anakuja. Mwingine ana simu, anakurekodi. Anakuambia pole mama, au pole baba, au pole babu, au pole shangazi. Lakini hiyo pole iko kwenye mtandao. Imerushwa kule tayari. Utafikiri kule kuna ndugu wengine wa ambao. Jitie nguvu. Jifunze kujitia nguvu. Siku ulipojikwaa ukaanguka kwenye matope, nani alikwambia inuka? Tena inawezekana hata kuna mtu akakwambia, vipi umeanguka? Sasa hamna. Sasa ilikuwa ni nani tu hapa, kamtaro kakisiki tu kidogo. Jitie nguvu. Usikubali kukwama, kunasa. Life goes on. Maisha yanaendelea, usikubali kunasa. Madam kuna neno la unabii linalotupa nuru kama asubuhi mpya, usikubali kunasa. Haleluya! Usikubali kukwama. Usikubali kukwama. Nasema Biblia inasema maadamu mnalo lile neno la unabii. Usikubali kukwama. Kuna watu wana midomo mibaya sana kwa sababu wameishi kwenye laana na nuksi, hawajafunguliwa vifungo. Kwa hiyo kila siku wakikuona wanakuongelea maneno mabaya, na usipomshika Mungu yatatokea. Kwa sababu kama hauko upande wa Mungu ujikamate, ina maana uko upande dhaifu. Na kwa sababu na wao wako upande dhaifu, watakuknock down, watakugonga, utaanguka chini. So kamata Mungu, shika kabisa, alafu jitie nguvu. Sema hapa natoka. Uchumi ni mbaya lakini natoka. Hali imekaa vibaya lakini natoka. Hali haijakaa vizuri lakini natoka. Nasikia kama naumwa umwa lakini natoka. Yes. Usikubali kukwama, usikubali kunasa. Kuna watu hata wakisikia unaumwa tu, walivyo na midomo ya laana, wanaanzisha maneno mabaya. Hapo ni unaumwa tu. Maybe hata umejigonga mguu. Sasa maskini wakakuona tu unachechemea kidogo, sasa hapo ndio moja kwa moja hiyo. Washindwe kabisa na maneno yao mabaya. Wasikuweze, wasikuweze, wasikuweze.
Yes, jitabirie mwenyewe. Sema hawataniweza, nitasimama imara, nitakuwa shujaa, nitashika neno la unabii ambalo ni nuru yangu. Yes. E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Twende. E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Twende. E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote, nipandishe.
Tena.
E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima yote, nipandishe.
Bwana nipandishe. Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea. Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea. Imba. Bwana wewe wangu tu, nakutegemea. Bwana nakutegemea. Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea. Bwana unipandishe. E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Imba tena. E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima. Everybody. Bwana nipandishe. Woo! Yeah! Dumu kupanda, dumu kuinuka, dumu kupanda, dumu kunyanyuka mpaka ushindi mkamilifu utokee. Ah, yeah. Woo! Hallelujah. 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 Shinda watu wenye laana ambao hawajaja kufunguliwa na hawamtaki nabii, hawataki Mungu. Washinde, washinde, washinde kabisa katika jina la Yesu Kristo. Washinde na maneno yao mabaya ya kichawi. Washinde kwa neno ninalokutamkia uinuke. Kataa, kataa, sema nakataa, nakataa. Kataa kurudishwa chini. Sema nakataa kurudishwa chini. Ah! Woo! Ay, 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 ay. Hallelujah! Nipande milima yote, Bwana nipandishe. E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima tena. E Bwana unipandishe,
Kwa imani nisimame, nipande milima yote,
Niwaambie, hatutakwamia hapa. Hatutakwamia hapa. Wala tumaini letu halijapotea. Wala ungamo letu kama Wakristo halijapotea. Bado tuna nguvu zaidi na tunashinda na zaidi ya yes, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda. Haleluya. Hata kitu chochote ambacho ulidhani kimekufa kwenye maisha yako hakiwezekani, nakwambia bado haujakwamia hapo. Haujakwamia hapo. Ndio kwanza unainuliwa, ndio kwanza unapiga hatua, ndio kwanza unashika hatamu. Woo! Hallelujah. Naona taifa hodari, naona taifa hodari, naona taifa la watu hodari. Ay, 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 ay. Naona taifa la watu hodari. Yeah! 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 Hallelujah. Nasema, sema ehe, kula chakula hiki, kwa maana safari yetu bado ni ndefu. Yeah! Safari yetu bado ni ndefu, na wala safari yetu haishi hapa. Arusha bado hapajajengwa flyovers. Moshi bado hapajajengwa. Yeah! Yeah! Barabara ya kwenda MMD Likamba haijawekwa lami bado. Yeah! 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 Na mimi nataka kusema hivi. Nasema hivi. Kila hila, kila mbinu, kila njama, kila mkakati utakaosimama kuzuia juhudi zilizokwisha wekwa, msingi uliokwisha wekwa, wote nao wazikwe.
Kwa sababu sisi vita vyetu sio juu ya damu, bali vita vyetu ni katika roho, katika ulimwengu wa roho. Na leo tayari tumekwisha fanya setting. Kazi inaanzia hapa. Nasema kazi inaanzia hapa sasa. Haleluya. Ngoja nisome mstari mmoja tu nilotaka kusoma jamani. Nilisema kitabu gani? Niliwaambia Nyakati wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza unasema, na Yehoshafat mwanawe na Yehoshafat mwanawe akatawala mahali pake, akajitia nguvu juu ya Israel. Kumbuka kuna wakati wa kuruka hapo. Ngoja niwashangaze. Huyu akajitia nguvu. Kwa nini alijitia nguvu? Kwa sababu alitaka kukabiliana na mambo makubwa kwa roho ya baba yake Yehoshafat. Ilikuwa huwezi kumwangalia mara mbili mwanawe. Yaani ukimwangalia unasema afadhali Yehoshafat. Na Yehoshafat ndio alikuwa mcha Mungu, kumbuka. Ndiye aliyesema muaminini Mungu mthibitike, waaminini manabii mfanikiwe. Sasa mwanawe anakuja kwa roho ya babake mara mbili. Hey! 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 Woo! Mara mbili. Angalia. Akajitia nguvu juu ya Israel. Akajitia nguvu juu ya Tanzania. Sasa Yehoshafat ni nani? Mwanawe ni nani? Ni nani? Mstari wa tatu, twende mstari wa tatu. Ona jinsi Mungu atakavyofanya. Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafat, kwa kuwa alikuwa katika njia za kwanza za Daudi babaye, asiyatafute mabaali, yani miungu mingine. Kwa maneno mengine, huyu Yehoshafat ndiye mwanawe, yeye ndio mwana. Yehoshafat hapa ndiye mwana. Anasema hapa mstari wa 4. Kumbuka kwanza alienda katika njia ya nani? Hapo mstari wa 3. Twende mstari wa 4. Lakini alimtafuta Mungu wa baba yake. Lile neno la kusema muendelee kumtumaini Mungu, hiyo sauti haitakaa ife.
Itakuja kuwekewa amplifier. Yeah! Itakuja kuwa amplified na Yehoshafat. Anasema lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Umejaza hapo kwenye Israeli, wewe jaza sasa, jaza wewe. Twende hapa mbele, mstari wa 5. Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake. Yehoshafat akaletewa zawadi na Yuda wote, basi akawa na mali na heshima tele. Heshima hiyo iliyokuwepo haitakaa izime. Nyanyua mkono wako wa kulia, fanya hivi. Huo ni kama mwanga, mwenge unaowaka wa hiyo heshima. Hautazima huo mwenge, huo mwenge hautazima. Yeah! Woo! Anasema mstari wa 6, ukainuliwa moyo wake katika njia za Bwana, na zaidi ya hayo akapaondoa mahali pa juu na maashera katika Yuda. Yani alifutilia mbali mambo yote ya kuabudu mizimu mizimu, miungu miungu ya ajabu ajabu yote. Twende mstari wa 10. Hofu ya Bwana ikaziangukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafat. Mstari wa 11, na baadhi ya Wafilisti walimletea Yehoshafat zawadi na fedha ya kodi. Hey. Waarabu nao wakamletea makundi kondoo waume 7,700 na mabeberu 7,700. Mstari wa 12, ukuu wake Yehoshafat ukazidi sana, akajenga katika Yuda ngome na miji ya hazina. Miji ya nini? Miji ya hazina. Ile hazina itazidi kujaa. Haleluya. Kwa leo naishia hapo, lakini nataka kila mtu asimame. Nataka kutamka neno kwa ajili ya kila mtu hapa. Kumbuka ya kwamba nilipowatamkieni kuwavusha na hofu ya kifo, mnaishi mpaka sasa. Mungu aliwakubalia, aliwapa kibali, akatukubalia. Na mimi nataka kutamka neno hili kwa sababu sisi hapa tunawakilisha watu wengi. Natamka ya kwamba maneno haya niliyoyatamka leo ni roho, yataishi kwenye mioyo yenu.
Utakuwa na nguvu ya kufanya kazi ili uache kazi ya Mungu ifanyike sasa. Huu ni wakati Mungu anataka kuonyesha kitu. Nasema huu ni wakati Mungu ataonyesha. Ataonyesha, narudia tena, ataonyesha kitu. Hajawahi kushindwa, hashindwi, hata kaa ashindwe. Na kutamkia kuinuka, na kutamkia kupiga hatua, na kutamkia kufurahi katika shughuli zako, na kutamkia kuangalia mbele na kuwa na faraja tele, na kutamkia kuwa na tumaini lililotukuka mbele yako, na kutamkia kuona hazina ya mapato yako ikikua katika jina la Yesu. Imekuwa kwako. Tiki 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 tiki, imekuwa kwako. Yeah, haleluya, haleluya, imekuwa kwako, imekuwa kwako.